Kuhakikisha kwamba mifugo hii inawaletea manufaa wafugaji, mifugo hii inaletea manufaa taifa, taifa liweze kukusanya kodi nyingi za kutosha kutokana na mifugo. Hauwezi ukawa na taifa kubwa kama hili halafu hakuna uchumi unaojengwa na mifugo. Mifugo sio ya kuzidiwa na nishati na madini. Mifugo sio ya kuzidiwa na mali asili na utalii. Kule mali asili na utalii kule si wanaenda kulipia tu kumuona twiga. Wanaenda kulipia tu kulipa 10,000 amuone swala, amuone nini. Lakini huku kwenye mifugo, mifugo huyu anaenda kulima, anabeba mgonjwa kumpeleka hospitali, anatoka kulima, anabeba mazao kuyatoa shambani kuyaleta nyumbani, anayabeba kuyatoa nyumbani kuyapeleka sokoni. Mifugo hawa ndio wanaouzwa kujenga shule hizi. Mifugo hawa ndio wanaouzwa kujenga zahanati hizi. Mifugo hii ndio inayouzwa kujenga zahanati hizi. Mifugo hii ndio inayouzwa sisi kutibiwa hospitali. Mifugo hii ndiyo ambayo inafuata maji, ndiyo ambayo inapeleka mama mjamzito kwenda kujifungua. Mifugo hii ndiyo inayolinda nyumbani, ulinzi, mbwa wanalinda. Mifugo hii ndiyo wakati mwingine ni kitanda, kwa maana ya ngozi ile unalalia. Mifugo hii ndiyo kiatu, mifugo hii ndiyo chakula, mifugo hii ndiyo maziwa, mifugo hii ni kila kitu. Hamna cha kutupa. Mifugo hii ndiyo mbolea. Ukizungumza kilimo leo, mkijivunia mara kilimo cha nini? Cha mahindi, kilimo cha pamba. Ukizungumza leo kilimo cha pamba, ukizungumza kilimo cha mahindi, ukizungumza kilimo cha mpunga, unazungumza mifugo na ushahidi upo. Nenda kwenye mikoa ambayo walikuwa walimi, walikuwa wanalima kwa jembe la mkono, kwa ndugu yangu hapa Adam Malima. Nenda kawaulize walikuwa wanazalisha tani ngapi za mpunga kabla ya wafugaji hawajavamia maeneo hayo. Nenda kawaulize Ruvuma, kawaulize Morogoro, kawaulize wakulima wa pamba wote hawa. Pamba yote ile imelimwa na ng'ombe. Hawahitaji hata kuwekewa diesel. Hatununui diesel kutoka nje kwa ajili ya kulima, ni kufunga tu naenda kulima. Kwa hiyo unapozungumza mifugo unazungumza na taifa la Tanzania. Taifa la Tanzania kama leo ikitokea mifugo haipo, litatangazwa kati ya taifa masikini kupitiliza. Kwa sababu mambo mengine yanafanyika tu. Hata sasa hivi amekuja babu, amekuja mjomba, mnachinja tu mbuzi kule, kondoo, wala hata mwenyekiti wa kijiji hajui, wala mtendaji hajui, kila mtu na familia yake. Kuku unachinja tu nyumbani, ng'ombe mmefurahi mnachinja, harusi mnaoana mnachinja. Hayo ndiyo maisha ya Watanzania na hiyo ndiyo mifugo. Ninayasema hayo pia kwa sababu wako watu ambao wanaona mifugo kama vile taifa hili limepewa laana na Mwenyezi Mungu kuwa na mifugo. Na ndio maana kila mahala ni kuisakama tu. Kila mahala wafugaji wamekosea tu. Kila mahala wafugaji ni wakosefu. Migogoro isiyoisha. Wengine wanaona tu mifugo hii ni kama taifa tushapewa laana na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kila mtu unakuta kwenye kijiji hakuna mipango ya wafugaji. Kwenye kata hamna mipango ya wafugaji. Kwenye halmashauri hakuna mipango ya wafugaji. Kila mahala akigusa mfugaji anamwambia hili ni eneo la mwekezaji. Akigusa huku hili eneo huko karibu na chanzo cha maji huruhusiwi. Ukigusa huku kuni bondeni huku hamna kusogeza ng'ombe. Hawa ng'ombe waende wapi? Wakanywe wapi maji? Wakachunge wapi? Hawa ng'ombe hawana uwezo wa kuchimba wao. Hawana uwezo wa kufukua wakapata maji. Lakini ng'ombe hao wameumbiwa mtu ili huyu mtu sasa yeye awathamini na kuwatunza. Kama wewe unakunywa maji na wenyewe wachimbie maji wanywe. Kama mnakunywa mtoni basi msilime mpaka njia za mtoni washindwe kwenda kunywa maji. Sasa saa nyingine mto wote umelimwa. Sasa ng'ombe hao wanakunywa wapi? Saa nyingine mnasema ziwani mtachafua mazingira. Sasa kama ziwani watachafua mazingira, sasa wako wachimbieni basi. Bwawa wasifike huko, wachimbieni kisima basi wasifike huko.
Lakini nayasema haya kwa sababu baadhi ya watendaji wa serikali wanashiriki sana hujuma hizi za kuhujumu wafugaji na kuwaona wafugaji hawana maana katika taifa hili na kuwaona wafugaji hawana faida katika taifa hili. Na migogoro hii isiyoisha inasababisha wakati mwingine na sisi wenyewe tu watendaji wa serikali, kama hii inayoisema mipango ya matumizi ya ardhi. Kijiji kina wafugaji lakini hakuna njia ya kupita mifugo. Sasa kama hakuna kwenye kijiji njia ya kupita mifugo, huyu mfugaji apite wapi? Josho linatengenezwa, watu wanalima, linazungukwa lile josho, wataenda kuogesha wapi? Ng'ombe wanaenda kunywa maji mtoni, watu wamelima kote mle mtoni, hakuna kiongozi wa kwenda kuwakataza kwamba jamani, hapa itakuwa njia ya mifugo kuja kunywa maji, imelimwa kote. Ng'ombe hao wakanywa wapi maji? Wengine wanashiriki, wanakamata mifugo inashikiliwa hata wiki nzima bila maji, bila malisho. Ni dhambi kubwa sana, ni dhambi kubwa sana, kwa sababu kama ni ng'ombe, ng'ombe anakosa gani mpaka umnyonge kiasi hicho? Kama ameingia kwenye eneo lisiloruhusiwa, si mkamateni mfugaji. Mkamateni mfugaji, ndiyo mwenye kosa. Hawa ng'ombe hawajui anaenda wapi, anaenda wapi. Yeye anajua natafuta malisho, yeye anajua nipate maji kwa ajili ya riziki yake ashibe. Asipofanya hivyo atakufa. Sasa unamkamata ng'ombe unamweka lock up. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, kawekwa lock up. Mtatuona. Wapo watu wanafikiri kwamba mifugo hii ni mali ya mfugaji. Mifugo hii ni rasilimali ya taifa kama zilivyo rasilimali zingine.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Moto hauzimi. Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv kwa ofa rafiki kabisa ya shilingi 79,000 tu. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
It's in there again. The overhead over the bar.